Naam, ndugu zangu katika imani, ikiwa tunaendelea na darsa yetu ya tauhid, na kwa wale wanaofuatilia tunatumia kitabu Almulakhasu fi sharhi kitabi tauhid, kitabu kinachoitwa Kitabu Tauhid cha al-Imam al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab, ikiwa hii ni sharhi yake ambayo imeshereheshwa na Muhammad Saleh Al-Fawzan hafidhahullah. Walillahi alhamdu, katika durus zilizopita tulisoma kunako babun, mlango unaosema fadlu tauhid wama yukaffiru min adh-dhunub, mlango wa tauhid na yale yanayofuta katika madhambi. Walillahi alhamdu, tuliona namna gani tauhidi inapokuwa na uwezo wa kufuta madhambi, namna gani tauhidi inapokuwa na uwezo inakuwa ni sababu ya kumuingiza mtu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na walillahi alhamdu, Sheikh namna alivyokiandaa hiki kitabu, ndani yake tutakuta ikitajwa ibara ama ikitajwa mlango, basi tukiingia katika dalili ni qala Allahu wa qala Rasul, yani kuna athar. Kila kitu ambacho kitazungumzwa huku ndani basi kuna dalili ndani yake, ima utakuta qala Allah ama utakuta qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Naam, tulikuwa katika kuzungumzia ubora, fadlu la ilaha illa Allah, ubora wa la ilaha illa Allah, kama tulivyosoma katika durusi zilizopita hadithi ya Ubada ibn Samit radiyallahu anhu akielezea, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu wal jannata haqqun wan nara haqqun. Yule mwenye kushuhudia kwamba hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na akashuhudia kwamba hakika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala, na akawa na ushuhuda kwamba Isa bin Maryam ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah na ni neno lake na ni roho kutoka kwake, roho ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alipeleka kwa Maryam. Basi atakayeshuhudilia haya yote na akawa na yaqini kwamba moto upo na pepo ipo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza peponi mja huyu. Yote hiyo ilikuwa ni kuzungumzia katika fadhila za la ilaha illa Allah. Walillahi alhamdu, pia leo tuko bado katika kuzungumzia fadhila ya la ilaha illa Allah. Moja kwa moja kwa wale wanaofuatilia katika kitabu ni ukurasa nambari 30 katika kitabu hiki kwa chapa hii iliyokuwa nayo Almulakhasu fi sharhi kitabi tauhid, ukurasa nambari 30. Hadithi ama athar, قال الإمام المجدد رحمه الله: وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، كتوكا وسعيد الخدري رضي الله عنه anasimulia huyu sahaba anasema, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, qala Musa. Hii ni athar, hadithi tunaosimuliwa na mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuelezea fadhila, ubora wa la ilaha illa Allah. Qala Musa. Tukiingia katika sharhi, huyu aliyepokea hii hadithi huyu Abu Sa'id al-Khudri anasema al-Imam Al-Fawzani hafidhahu Allah, Abu Sa'id al-Khudri huwa Abu Sa'id al-Khudri Sa'd ibn Malik ibn Sinan al-Khazraji al-Ansari. Huyu sahaba jina lake anaitwa Abu Sa'id al-Khudri Sa'd ibn Malik bin Sinan, na ni katika kabila la Khazraj katika maansari wa Madina. Huyu sahaba Abu Sa'id al-Khudri. Sahabiyun jalilun, na ni sahaba mtukufu, yani sahaba katika wale masahaba bora watukufu. Wabnu sahabiyun, na pia vile vile ni mtoto wa sahaba. Rawa ani nabii sallallahu alayhi wasallam ahaditha kathiratan, ni sahaba ambaye alipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi nyingi sana, huyu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Pia baba yake vile vile ni sahaba. Mata sanata 74, alikufa katika mwaka wa 74. Hai, naam. Anasema hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam qala Musa, siku moja Nabiyullahi Musa alimwambia Allah. Musa huyu Musa huwa Musa ibn Imran Rasulullahi ila bani Israil wa kalimu Rahman. Huyu Nabiyullahi Musa ni jina lake anaitwa Musa ibn Imran, ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyetumwa kwa Bani Israil. Pia vile vile huyu ni miongoni mwa wale mitume waliokuwa wakizungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, ama waliowahi kuzungumza na Allah direct. Yani Musa alishawahi kuzungumza na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala direct, pasina ya malaika Jibril kati yao. Alizungumza na Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja Nabiyullahi Musa alayhi wa ala nabiyina afdalus salatu wa tamu taslim. Musa huyu siku moja alimwambia Allah, ya Rabbi, ewe Mola wangu wa haki, allimni shay'an adhkuruka wa ad'uka bihi. Musa anamwambia Allah, ya Rabbi, nifundishe mimi kitu ambacho, allimni shay'an adhkuruka wa ad'uka bihi, nifundishe mimi kitu ambacho nitakutaja nacho na nitakuomba kupitia kitu hiko. Nifundishe neno ambalo hilo neno nitakuwa mimi nalitamka kukutaja wewe, na neno hilo hilo pia nitakuwa nikilitumia kukuomba nalo. Qala Allah subhanahu wa ta'ala akamjibu Musa akamwambia, qul ya Musa la ilaha illa Allah. Ewe Musa, sema la ilaha illa Allah. Qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Qal, Musa akamwambia, ya Rabbi, ewe Mola wangu, kullu ibadika yaquluna hadha, waja wako wote wanatamka hii la ilaha illa Allah, waja wako wote mbona wanatamka hii la ilaha illa Allah. Bimaana Musa alikuwa anataka neno atakalopewa la pekee yake yeye, kinyume na hili neno la la ilaha illa Allah, kinyume na kalimatu la ilaha illa Allah. Ndio akamwomba, ya Rabbi, nipe neno makhsus, yani hili litakuwa ni maalumu kwa ajili yangu mimi tu, nitakuwa nikikutaja nalo mimi tu na nikikuomba nalo hilo neno. Allah subhanahu wa ta'ala akamrudisha akamwambia, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Musa akasema, ya Rabbi, kullu ibadik quluna hadha, waja wako wote wanasema hii la ilaha illa Allah. Sasa mimi nataka neno ambalo litakuwa ni la makhsus peke yangu. Qal, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Musa, ya Musa, ewe Musa, lau anna samawati sab'a wa amirahunna ghairi, lau kama mbingu zote saba, lau kama hizi mbingu zote saba na vyote vilivyomo katika hiyo mbingu, ghairi, asiyekuwa mimi tu, vyote vilivyomo katika hiyo mbingu saba, wal ardhina sab'a, na ardhi zote saba zikachukuliwa, yani zikachukuliwa mbingu zote saba na ardhi zote saba na vyote vilivyomo kati ya hapo vikachukuliwa vyote, fi kifatin, Vikawekwa katika upande mmoja wa mizani. Mbingu zote saba na ardhi zote saba na vyote vilivyomo vikawekwa katika upande mmoja wa mizani. Wala ilaha illa Allah fi kiffatin, na ikachukuliwa hii la ilaha illa Allah ikawekwa katika upande mwingine wa mizani. Malat bihinna la ilaha illa Allah, hii la ilaha illa Allah itakuwa nzito kuliko dunia, mbingu saba na ardhi saba na vyote vilivyomo. La ilaha illa Allah malat bihin, ndio itakayokuwa nzito kuliko hivyo vyote, kuonesha ubora wa la ilaha illa Allah. Hapa Musa alikuwa anaoneshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Ibn Hibban wal Hakim wa sahahahu, amepokea hadithi hii Ibn Hibban pamoja na Hakim, na ni hadithi ambayo ni sahihi. Sasa Nabiyullahi Musa alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi allimni shay'an adhkuruka, bimaana uthni maduka bihi, nifahamishe mimi, nifundishe neno ambalo mimi nitakuwa nikikusifu nalo hilo neno na nikikuomba hilo neno kupitia hilo neno nitakuwa nikikuomba nalo, ambalo hilo neno litakuwa ni mahsusi, yani hakuna yeyote yule aliyepewa. Wa ad'uka bihi atawassalu bihi ilayka idha da'utuk, yani nitatumia jina hilo pindi ninapotaka kukuomba, tatumia, yani nitakuomba kupitia jina hilo ama kitu hicho ambacho wewe utakachonifundisha mimi. Kisha Allah akamwambia sema la ilaha illa Allah. Musa akamwambia ya Rabbi, yani kullu ibadika yaquluna hadha, ay hadhihi alkalima, waja wako wote mbona wanatamka hii la ilaha illa Allah, mimi nataka ya peke yangu ambayo itakuwa ni mahsusi kwangu mimi. Sasa ndipo Allah kumuonesha utukufu wa hii la ilaha illa Allah, kwamba si kitu cha kawaida hili neno, hili si neno la kawaida, neno la kusema kuna bora zaidi kuliko hii kalimatu la ilaha illa Allah. Ikawa hii ndio kalimatu tauhid. Hakuna neno bora zaidi ambalo litashinda ubora wa neno hili la ilaha illa Allah. Na pia sisi Waislamu yatakikana tukithirishe kwa wingi sana kutamka hili neno la ilaha illa Allah, imanan wa yaqinan wa ihtisaban lillah azza wa jalla, tukiwa na iman na kutarajia malipo na ikhlasi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa tunatamka hili neno la ilaha illa Allah, na tufahamu ya kwamba hili neno la ilaha illa Allah lau anna samawati sab'a wa amirahunna, lau kama hii mbingu saba zote zitachukuliwa, wa amirahunna ghairi, yani man fihinna min al-imari ghairu Allah, vitu vingine vyote yani vilivyoko baina ya mbingu saba hizo zote, maanake watachukuliwa malaika wote, kila kilichomo huko katika hiyo mbingu saba vyote. Wal aradhina sab'a, na zikachukuliwa ardhi zote saba, fi kifatin, ay law wudi'at hadhihi almakhluqat fi kifatin, lau hivi viumbe vyote vikawekwa katika upande mmoja wa mizani, katika pande mbili za mizani. Wa wudhi'at hadhihi alkalimatu fi alkifati alukhra, na ikachukuliwa hii kalima la ilaha illa Allah ikawekwa katika upande mwingine wa mizani, malat bihinna, bimaana rajahat alayhin, hii la ilaha illa Allah itashinda vyote vilivyokuwa hivi kwa uzito, yani itakuwa ni nzito zaidi kuliko mbingu saba na ardhi saba na vyote vilivyomo katika viumbe, kuonesha ubora na fadhila ya la ilaha illa Allah. Hebu hapo hapo ulipo, yani kila mmoja hapo hapo alipo huko atamke tu la ilaha illa Allah, la maabuda bihaqqin illa Allah. Allahu akbar. Hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii kalima hii ni bora mbele ya Allah kuliko dunia na mbingu na ardhi na vyote vilivyomo katika makhluqat. Tuje sasa katika almaana alijmali lilhadith, maana ya moja kwa moja katika hii hadithi hii ambapo Musa alitaka neno. Tunapata kuona Musa alayhi salam alitaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala amfundishe neno, ya Rabbi allimni shay'an adhkuruka wa ad'uka bih, nifundishe neno maalumu mimi nitakalokuomba nalo. Lakini akarudishwa kwa la ilaha illa Allah, kuonesha hii kalimatu la ilaha illa Allah ndiyo neno bora zaidi.
Hakuna neno bora zaidi litakaloshinda ubora na ukubwa wa kalimatu la ilaha illa Allah. Almaana alijmali lilhadith, maana ya moja kwa moja katika hii hadithi, anna Musa alayhi salatu wassalam, ya kwamba Musa alayhi salatu wassalam talaba min rabbih azza wa jalla an yuallimahu dhikran yuthni alayhi bihi wa yatawassalu ilayhi bihi. Tunaweza kuona katika hii hadithi Nabiullahi Musa alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ama alitaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani Allah amfundishe yeye utajo ama neno, utajo ambao Nabiullahi Musa atasimama katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, katika kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, wayatawassalu ilayhi bihi, na Musa atatumia neno hilo katika kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumuomba. Tena akataka hilo neno liwe peke yake, yani liwe makhsus, liwe maalum kwa ajili yake pekee. Fa arshadahu Allahu an yaqula la ilaha illa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akamuelekeza Musa katika kutamka la ilaha illa Allah, kuonesha hili ndio neno bora. Kama unataka kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kama unataka kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, kama unataka kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neno bora zaidi, kwa neno ambalo litakuwa ni afdal zaidi, litakuwa bora zaidi, basi ni hii kalimatu tauhid, nayo ni la ilaha illa Allah. Fa arada Musa anna hadhihi alkalima kathirun dhikraha ala alsinati alkhalq. Nabiyullahi Musa akamwambia, ya Rabbi, hili neno hili la ilaha illa Allah, wengi katika umma wako, wengi katika waja wako ni wenye kutamka hili neno. Wa huwa innama yuridu an yakhussahu bidhikrin yamtazu bihi an ghairihi. Na hakika Nabiyullahi Musa alikuwa akitaka neno yani ambalo litakuwa ni maalum kwake yeye, neno ambalo litakuwa ni special kwa ajili yake tu peke yake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamuelekeza katika la ilaha illa Allah, kwamba tamka la ilaha illa Allah. Nabiyullahi Musa akaelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika hii kalima la ilaha illa Allah. Musa akataka, wengi katika umma wako, wengi katika watu wako, waja wako, ya Rabbi, wanatamka hili neno, lakini Allah bado akamsisitizia, qul ya Musa la ilaha illa Allah, sema ya Musa la ilaha illa Allah. Fabayyana Allahu lahu 'idhama fadli hadha dhikr, Allah subhanahu wa ta'ala akambainishia Musa ubora na ukubwa na utukufu wa neno hili, alladhi arshadahu ilayhi, ambalo alimuelekeza, alimfahamisha na kumuongoza kulitamka hilo neno. Wa annahu la shay'a yuadiluhu fil fadl, na kwa hakika hakuna chochote kile, hakuna neno lolote lile litakalokuja kisha likashinda neno la tauhid, ama likawa hilo neno ni bora zaidi kuliko la ilaha illa Allah. Tunaona katika hadithi aliambiwa, ya Musa, lau anna samawati sab'a wa amirahunna ghairi wal ardina sab'a fi kiffa wa la ilaha illa Allah fi kiffatin malat bihinna la ilaha illa Allah. Lau ikachukuliwa mbingu zote saba na ardhi saba na vyote vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi katika viumbe vikawekwa katika mizani, upande mwingine wa mizani, kisha ikachukuliwa la ilaha illa Allah ikawekwa katika upande mwingine wa mizani, basi la ilaha illa Allah itakuwa nzito zaidi kuliko hivi viumbe vyote tunavyoviona katika mgongo huu wa ardhi. Hiyo yote ikiwa ni kuonesha utukufu na ubora wa la ilaha illa Allah. Yani fabayyana Allahu lahu 'idhama fadli hadha adh-dhikr alladhi arshadahu ilayhi wa annahu la shay'an yu'adiluhu fil fadl, hakuna kitu bora zaidi kinachoshinda ubora wa la ilaha illa Allah. Na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine, afdalu dhikr, bora zaidi katika utajo wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa Allah. Kama mtu anataka amtaje Allah, kama mtu anataka amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, kama mtu anataka kumsifu Allah, basi ni hii kalimatu tauhid, Kalimatu la ilaha illa Allah. Hakuna kinachoshinda hii kalimatu la ilaha illa Allah. Hakuna kinachoshinda kwa ubora kalimatu la ilaha illa Allah. Munasabatu alhadithi lilbab, munasaba wa hii hadithi katika huu mlango ina munasaba gani? Kwa nini ikawekwa hii hadithi katika huu mlango? Moja kwa moja tunaweza kuona anna fihi bayana fadli kalimati tauhid. Ndani ya hii hadithi kuna ubainifu, kuna kuwekwa wazi bayana ubora wa hii neno kalimatu tauhid, hili neno la tauhid. Ndugu yangu, tunafahamu tukisema at-tauhid huwa ifradu llahi bil ibada, ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Na tukisema hii tauhid ina kalimatu tauhid, yani kuna neno la tauhid. Hile neno ukilitaja inakuwa ni neno la tauhid, nalo si lingine bali ni kalimatu la ilaha illa Allah, wa huwa la ma'buda bihaqqin illa Allah. Maana hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni nani? Ni Allahu subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah iko na fadhila kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna neno litakalokuja, la shay'an yuadiluhu fil fadl, hakuna kitu chochote kitakachoshinda la ilaha illa Allah fil fadli, katika ubora. Na pia tunaona ndani ya hii hadithi fihi bayan fadli tauhid, fadli kalimati tauhid wa annahu la shay'un yuadiluha fi fadli fi alfadilati, hakuna kitu chochote ambacho kinaishinda hii la ilaha illa Allah katika ubora. Na tunakuja sasa ma yustafadu min alhadith, yale yanayopatikana katika hii hadith. Jambo la kwanza, faida gani tunazipata katika hii hadithi tuliyosoma ya kuonesha ubora wa la ilaha illa Allah? Faida ya kwanza tunayoipata, idhamu fadli tauhid, idhamu fadli kalimatu tauhid la ilaha illa Allah lima yatadhammanuhu min at-tauhid wal ikhlas. Ndani ya hii hadithi faida tunayoipata, faida ya kwanza kabisa, idhamu fadli tauhid, idhamu fadli la ilaha illa Allah, ukubwa, idham, ukubwa wa ubora na utukufu wa la ilaha illa Allah lima tadhammanuhu, kwa yale iliyobeba ndani yake. Yani hii la ilaha illa Allah kuna mambo imeyabeba ndani yake, ambapo pia min at-tauhid, katika mambo iliyobebwa na la ilaha illa Allah ama iliyokusanywa na la ilaha illa Allah katika tauhid wal ikhlas, na ikhlas kumpokesha Allah, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. At-tauhid kumpokesha Allah, wal ikhlas kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. Yote imebebwa katika hii kalima. Ndio mwanzo kama tulivyoelezea, yani mtu ambaye kweli ni mtu wa la ilaha illa Allah lazima awe na hii nafiyin wa ithbatin, kukanusha na kuthibitisha. Nafiyan jamia ma yu'badu min duni llah, kukanusha vyote vinavyoabudiwa kinyume na Allah, kisha muthabbitan liibadati llahi wahdah, kuthibitisha ibada kwamba anayestahiki kuabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala wa pekee, la sharika la, hana mshirika yoyote, fi ibadatihi, katika ibada zake. Kwa hivyo mtu wa la ilaha illa Allah lazima akanushe katika moyo wake, akanushe katika ulimi wake, akanushe pia katika vitendo vyake kwamba kweli hapana anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kalimatu tauhidi ambayo ni la ilaha illa Allah, hapa ndani ya hii hadithi tunaona ukubwa wake na ubora wake kwa yale iliyoyabeba ndani yake, kwa sababu ndani yake imebeba ikhlas, imebeba tauhid. Hapana imepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Pia ikabeba ikhlas, yani bimaana watu kama ni ibada basi wazifanye kwa yule anayestahiki kuabudiwa, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni faida ya kwanza, ukubwa, idham fadli la ilaha illa Allah. Tumeona ukubwa hapa na utukufu wa la ilaha illa Allah. Faida ya pili, fadlu Musa alayhi salam wa hirsuhu ala taqarrubi ila Allah, ubora wa Musa alayhi salam, huyu Nabii Allah Musa, wa hirsuhu, na pupa yake, ala taqarrubi ila Allah subhanahu wa ta'ala, na pupa yake na Mbio zake, hamu yake kubwa ya kutaka kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mpaka alitaka sasa nipatiwe neno maalum, na alitaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi nipatie mimi kitu maalum, yani neno maalum ambalo neno hilo mimi ndio nitakuwa nikikutaja nalo hilo tu, yani itakuwa hilo ni maalum special kwa ajili yangu. Alitaka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kujikurubisha, na hii yote ilikuwa ni kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah. Na wallahi ndugu zangu Waislamu, tukitaka sisi tujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi tukithirishe katika kumtaja Allah kwa wingi, tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira, enyi waumini wa kikweli, ikiwa kweli nyinyi ni waumini mnayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, tukithirishe katika kumtaja Allah, tukithirishe kumkumbuka Allah. Udhkurullaha dhikran kathiran wasabbihuhu bukratan wa asila. Tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, hasa katika zile adhkar, katika zile dhikri, utajo ambao tumefundishwa sisi na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Huko ndiko kujikurubisha kwa Allah kihakika, ni katika kumkumbuka na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Haya, hiyo ni faida ya pili tunaweza kuiona. Nabiullahi Musa alikuwa na pupa kubwa sana ya kutaka kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ya tatu tumeipata katika hii hadithi, anna al-ibadata la takunu illa bima shar'ahu Allah wa laysa lil-insani an yabtadi'a fiha min 'indi nafsihi. Allahu akbar. Katika hadithi hii tunapata faida ya kwamba anna al-ibadata la takunu illa bima shar'ahu Allah, ibada haiwezi kuwa hii ni ibada ya kihakika ila kwa ile aliyowekea sheria Allah subhanahu wa ta'ala. Yani tukisikia kwamba hii ni ibada, haiwezi kuwa ni ibada ila kuwe na sheria ambayo imewekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kuna utaratibu kamili kutoka kwa Allah, mafundisho kamili, kwa sababu tukisema ibada kul ismun jami'un lima yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batina. Ukisikia neno ibada ni yale yote anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaridhia katika maneno, katika matendo ya siri na ya dhahir. Muda kuwa anaipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuiridhia, basi hiyo ni ibada, lakini inakuwa imewekewa sheria na Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa lilinsani an yabtadi'a fiha min indi nafsi, na wala siko mwanadamu kuzusha ama kuanzisha na akajiwekea ibada yoyote katika nafsi yake. Yani mwanadamu akasema kwamba hii ni ibada, yeye mwenyewe tu amekaa amelala, akaota kaoteshwa kwamba hii ni ibada, jamani tufanye hivi, hii ni ibada, kuna malipo ndani yake, mwenyewe tu akakaa. Lazima hiyo ibada tupatie asili. Manilladhi, nani hiyo ibada aliyeiweka hiyo ibada, nani aliyeifundisha? Lazima tutake kufahamu hiyo ibada imetoka wapi. Anna al-ibadata la takunu illa bima shara'ahu Allah wa laysa lil-insani an yabtadi'a fiha min indi nafsi, na si kwa mwanadamu yani kujizulia tu mwenyewe katika nafsi yake mwenyewe tu akaona kwamba sasa niweke ibada hii kuanzia leo, hii ni ibada. Lazima itatakiwa dalili ndani yake, iwe imewekewa sheria na Allah subhanahu wa ta'ala, na iwe imefundishwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani hii faida tunaipata? Lianna Musa talaba min rabbih an yuallimahu wama yadhkuruhu bihi, kwa sababu Nabii Allah Musa katika hii hadithi alimuomba Allah amfundishe, kama tunavyoona hapa, ya Rabbi allimni shay'an adhkuruka wa ad'uka bihi. Nabii Allah Musa alikuwa akimuomba Allah amfundishe, allimni, nifundishe, nipe elimu mimi juu ya kitu ambacho nitakutaja nacho na kukuomba nacho. Na wala Nabii Allah Musa hakukimbilia tu mwenyewe akakaa akaona sasa nifanye ibada hii ama nimtaje Allah kwa jina hili, kama tunavyoona baadhi ya watu leo wanaamua tu wao wenyewe kukaa na kusema hili jina ni majina ya Allah, katika majina ya Allah tumtajeni Allah kupitia jina hili, na filhali jina hilo alikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima tu yaweke haya wazi, watu waweze kuyafahamu.
Kuna watu leo hii wanaona kwamba wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na filhali wao wanakohoa, na wala si kumtaja Allah, wala sio dhikir, na wala hakuna dhikir iliyofundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyokuja katika njia ya watu kukohoa, ikawa eti wao wanasema wanamtaja Allah ama hu kuona kwamba hili sasa ndio jina la Allah hili. Tumewekewa sisi na sheria namna gani utakavyoweza kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, namna gani utakavyoweza kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, namna gani utakavyoweza kumkabbir Allah, kumsabih Allah, kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, katika tahlil, katika takbir, katika tahmid. Tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo yatakana hasa tufuate mafundisho hayo, na sio wala mtu kukaa mwenyewe na kujianzishia mimi kwamba hii ni dhikri bana, alafu kisha mtu akawa na kuitetea hu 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 ha, manake nini? Hii ni jina la Allah, ni jina katika majina ya Allah, kwa mafundisho ya nani? Na watu kuanza kukohoa na kujipiga vifua, na hizi ni ibada ambazo watu wamejizushia wao wenyewe katika nafsi zao, na wala si katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Muislamu tuwe na fikra hii, anna al-ibadata la takunu illa bima shara'ahu Allahu wa rasuluhu. Ibada haiwezi kuwa ni ibada ila kwa ile aliyowekea sheria Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Hiyo ndio itakayokuwa ni ibada. Kinyume na hapo, hiyo itakuwa ni uzushi. Waman ahdatha, na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, atakayetuletea jambo lolote katika hii dini ambalo halikuwepo, kutuonesha kwamba hii ni ibada, kutuonesha kwamba hii ni khairi, jambo ambalo halikuwepo, yani fahuwa raddun, jambo hilo ni lenye kurudishwa huko, wala si lenye kuchukuliwa. Likija jambo basi lazima lije na dalili. Kwa sababu hapa tunaona katika hii hadith Musa alayhi salam alimuomba Allah, yani alitaka kufahamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hakukaa tu mwenyewe akaona basi sasa nitafute jina la kumtaja Allah ama nitafute jina la kufanya adhkar kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hivyo sisi tunapotaka kufanya adhkar, tunapotaka kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, basi tumtajeni Allah katika yale majina ambayo yamethibiti, bimaana yamefundishwa, ima ni katika Qur'ani ama katika hadithi, mafundisho yaliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ni faida ya tatu. Faida ya nne tunaipata katika hii hadith, anna mashtaddat alhajatu wadharuratu ilayhi kana akthara wujudan. Tunapata faida nyingine tunaipata katika hii hadithi, maana hakika jambo ambalo linahitajika, yani jambo ambalo kwamba kadri jambo linavyozidi kuhitajika zaidi, basi ndivyo kupatikana kwake kunavyozidi kuwa ni wepesi. Yani kadri jambo linavyozidi kuhitajika, jambo linavyozidi kuwa na haja kwa watu kuhitajika, basi kana akthara wujudan, pia linakuwa kupatikana kwake ni rahisi. Hii ikiwa na maana fa inna la ilaha illa Allah lamma kana alalam mudarran ilaiha kanat akthara aladhkari wujudan wa aisaraha husulan. Pindi hii la ilaha illa Allah ilipokuwa kwa ulimwengu wanahitajio cha kutamka ama kumkumbuka Mola wao, ulimwengu wana uhitajio huo wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, basi ikawa hii kalima ya la ilaha illa Allah ipo kwa wingi na ni nyepesi kuitamka na ni rahisi kupatikana kwake. La ilaha illa Allah rahisi sana kupatikana na ni rahisi sana kuitamka. Kwani kunachukua muda gani mtu kusema la ilaha illa Allah? Kama kweli sisi tunamtaja Allah, tunampenda Allah, tunahitaji tumsifu Allah kwa wingi, katika hii la ilaha illa Allah imekusanya yote, ikiwa ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni kumsifia Allah subhanahu wa ta'ala, kumsifu katika ile sifa yake ya kuabudiwa, yeye ndo anastahili kuabudiwa peke yake, na pia ikiwa ni katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Yote hayo yamekusanywa katika hii kalima ya la ilaha illa Allah. Kwa nini sasa sisi tusiingie katika kuitamka hii la ilaha illa Allah?
Hapa ipo kwanza katika hata kuitamka tu yenyewe kuna malipo, kuna fadhila kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ile kitendo cha kuitamka. Bado sasa mtu asiishie katika kuitamka peke yake, kama tulivyosoma katika darsa iliyopita, yani isiishie katika kuitamka pekee, kwa sababu haitakunufaisha, haitakunufaisha kwa kuitamka. La yakfi fil imani an-nutqu min ghairi i'tiqadin, i'tiqad al-kalb, haitakufaa wewe kuitamka tu la ilaha illa Allah pasina kuwa na i'tiqadi katika moyo. Lazima uitakidi katika moyo. Ukisema la ilaha illa Allah, yani iwe mpaka moyoni kwamba kweli la maabuda bihaqqin illa Allah wa huwa alladhi yustahiqu lilibada wahdah la sharika lah, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala wa pekee ndiye mwenye kustahiki kufikishiwa ibada, wala hana mshirika yoyote katika ufalme wake. La malakun muqarrab wala nabiyyun mursal, si katika malaika wa karibu wala si katika nabii aliyetumwa, hana mshirika Allah subhanahu wa ta'ala, wahdahu la sharika lah. Kwa hivyo ili neno likawa ni rahisi kwa watu kulifikia, likawa ni neno ambalo ni jepesi watu kulitamka katika ndimi zao. Hiyo ni faida ya nne. Faida ya tano tunaipata, anna Allah subhanahu wa ta'ala fawqa as-samawati. Tunaweza kuona pia hapa katika ile kauli ya watu, baadhi ya watu wanaosema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli makan, ama Allah mawjudun bila makan. Kuna zile akwali baina baadhi ya watu wakitamka ama wakiwa na itikadi hii ya kusema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hayuko juu, hayuko mbinguni, bali yuko kila mahali, Allah fi kulli makan. Ama kuna wale ambao wanasema Allahu mawjudun bila makan, Allah yupo lakini hana sehemu maalum. Allah yupo tu, yani yupo tu lakini hana sehemu maalum. Hii pia hapa katika hii hadithi tunaweza kuona na tunaweza kufahamu anna Allaha fawqa samawati liqawlihi, kwa ile kauli aliyosema law anna samawati sab'a wa amirahunna ghairi, yani Allah subhanahu wa ta'ala alisema lau mbingu saba zote, lau hizi mbingu zote saba, lau anna samawati sab'a wa amirahunna ghairi, na vyote vilivyomo katika hiyo mbingu asiyekuwa mimi. Kuonesha pia miongoni mwa vitu ambavyo viko juu huko, fauqa samawati, juu ya mbingu kabisa huko, na Allah pia naye akiwemo huko. Amintum man fi samaa, kuonesha pia Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu. Maanake alisema vyote vilivyomo, yani kuanzia mbingu saba na vyote vilivyomo huko mbinguni asiyekuwa Allah, kuonesha pia Allah subhanahu wa ta'ala fauqa samawat, yuko juu ya mbingu, tofauti na zile itikadi za watu, Allah fi kulli makan ama Allah mawjudun bila makan. Hizi ni itikadi mbovu, na wengi katika ulama, kibaru ulama katika ahli sunnati wal jamaa wakiingia kusema hizi ni katika itikadi mbovu za shirki, yani naam, sio shirki, ni itikadi za kufru. Yani mtu anaingia katika kufru moja kwa moja kwa mtu kusema Allah yupo kila sehemu ama Allah yupo mahali popote. Hii ni kwenda kinyume na yeye Allah subhanahu wa ta'ala alivyojisifu na kujielezea, hasa tukianza katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anathibitisha hilo kwamba yeye yuko juu ya mbingu. Arrahmanu ala al-arshi istawa. Tukisema arshi ni kiumbe miongoni mwa viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, na arshi iko juu, fauqa samawati sab, iko juu ya mbingu saba. Huko ndipo kuliko na arshi, huko ndipo ilipo arshi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Anayekwenda kinyume na hii, baadhi ulama wanasema huyu anaingia katika kufuru, kwa sababu anakwenda kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, hiyo ni faida ya tano, tunaweza kuona Allah fawqa samawati. Faida ya sita, annahu la budda fi dhikri bihadhihi alkalima min at-talaffuz biha kulliha wala yuqtasiru ala lafdhi aljalal. Tunaweza kuona katika hadithi hii kwamba hili neno hili la budda fi dhikri bihadhihi alkalimati min at-talaffuz biha kulliha, hakuna budi kama mtu analitamka na kulitaja hili neno basi alitamke neno lote kwa ukamilifu wake. La Yuqtasiru ala lafdhi aljalalati Allah, hakuna kupunguza katika ismul jalal Allah, yani katika hili ismul jalal haifai kulipunguza hili, kama vile tunavyoona baadhi ya watu wanavyolipunguza hili jina ismul jalala hili Allah, watu namna wanavyolipunguza wakianza kusema kwamba hii hapa ni Allah Allah, yani mtu akisema ah hapa ndo anasema Allah sasa, au hu hu hu, alafu ukimuuliza ndo nini maana yake hu Allah. Sasa haya ndo hii hu ndo nini sasa? Haifai kulipunguza hii, hasa katika hii ismul jalala hii Allah haifai kulipunguza, kama yafaluhu ba'dhul juhali, kama wanavyofanya baadhi ya wale wajuhali, yani wajinga wanavyofanya katika kulipunguza hii ismul jalal Allah, kisha wakileta falsafa nyingi, wakileta kufanya wanajua lugha sana, kusema kwamba maanake hii ni Allah, hii ni taksiri, yani umepunguza, badala kusema Allah ukasema ama ukasema hu hu hu, alafu ukimwambia anasema maana yake ni Allah, huwa Allah, bi maana huwa Allah. Kwa mafundisho ya nani? Nani alikufundisha ufanye hivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Je, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alifundisha hilo la watu kupunguza ile jina, kulitamka kwa kifupi? La, wallah, mtume hakufundisha hilo. Dhikri ama adhkari ambazo alizifundisha mtume sallallahu alaihi wasallam zinafahamika kama zilivyothibiti katika hadithi, na wala si katika kukohoa ama kusema kifupi ama na nini. La, huko tunaingia katika bid'a na kufuru ambazo ni hatari sana katika maisha ya Muislamu. Faida ya hiyo ni faida ya sita, kwamba hakuna budi mtu ambaye akifanya adhkari
ya Muislamu faida ya
akiwa akilitamka neno hili, yani hii kalimatu la ilaha illa Allah, basi asiwe ni mwenye kupunguza chochote. Kama ni kutamka, basi atamke lote, hasa katika hii lafdhul jalal, hii lafdhul jalala, hii lafdhul jalalati Allah, hii Allah asiipunguze, kama yafaluhu baadhul juhal, kama wanavyofanya baadhul juhal katika kupunguza hii ismul jalal, naingia katika kusema ama hu, nayo hii ni katika makosa. Naam, faida nyingine ambayo tunaipata katika hadithi hii, naam, faida nyingine tunayoipata katika hadithi hii ambayo ikiwa ni faida ya saba, ithbatu mizani al-a'mal wa annahu haqqun. Ndani yake tunapata uthibitisho wa mizani, yani uthibitisho wa matendo ya waja kupimwa. Yani tunaweza kuona kuna mizani ipo, mizani ambayo kazi kubwa ya mizani hiyo itakuwa ni kupima nini? Kupima matendo ya waja. Wanadau almawazin bilqist, kama ilivyokuja katika aya, ilivyothibiti katika Qur'ani, kuna mizani ipo ambayo mizani hiyo inapima matendo ya waja walioyafanya, amali za waja walizozifanya katika matendo yao mazuri ama katika matendo yao maovu, yatawekwa katika mizani na yatakuwa ni yenye kupimwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yataangaliwa, je, huyu mtu hii mizani yake ama haya matendo yake yanamtosha? Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, ataona kila kitu siku hiyo mtu. Kama ulifanya jema hata kidogo tu chembe ya utaiona, na kama ulifanya uovu kidogo tu chembe ya punje ya mchanga, basi mtu huyo siku hiyo utaiona, kwa sababu utakuwa na mizani, mizani ambayo itakuwa ni ya haki. Funga. Mizani itawekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa tunapata uthibitisho huo kwa sababu kumetajwa hapa, lau itachukuliwa mbingu saba na vyote vilivyomo, na ikachukuliwa ardhi saba na vyote vilivyomo, fi kifatin, vikawekwa katika upande mmoja wa mizani, kuonesha ipo, yani ithbatu mizani al-a'mal, Wa annahu haqqun, na hiyo ni ya kweli. Pia faida nyingine tunayoipata hapa anna al-ardina sab'un kasamawat, hakika ardhi nazo ziko saba kama vile mbingu zilivyokuwa ziko saba. Kuna wale watu ambao wanapinga hili na kukanusha hili, sasa wapate uthibitisho huu kwamba mbingu tunafahamu ziko saba na pia vile vile ardhi nazo ziko saba. Yani kuna mbingu ziko saba na pia vile vile kuna ardhi ambazo ziko saba kama ilivyokuwa mbingu ziko saba na ardhi nazo ziko saba. Kwa hivyo lillahi alhamdu, taishia hapo kwa siku ya leo. Ilikuwa tukisoma katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi inayosimuliwa na sahabiyun jalilun Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, akielezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakika Musa, Nabiyullahi Musa alimwambia, ya Rabbi allimni shay'an, ewe Mola wangu nakuomba, allimni shay'an adhkuruka wa ad'uka bih, nifundishe kitu ambacho nitakuwa nikikuomba nacho na kukutaja kupitia kitu hicho. Qala qul ya Musa la ilaha illa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akamrudisha Nabiyullahi Musa kwamba ya Musa, kama unataka neno bora zaidi la kunitaja mimi na kuniomba mimi na kunikumbuka, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Qal, Musa akamwambia, ya Rabbi kullu ibadika yaquluna hadha, kila waja wako, yani waja wako wote wanataka haya, yani waja wako wote wanatamka hili neno. Na lengo la kumwambia hivi, yani lengo la Musa kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, waja wako wote wanazungumza hii, bimaana Musa alikuwa anataka neno ambalo yuridu an yakhussahu bidhikrin yamtazu bihi an ghairihi, alikuwa anataka afanyiwe neno makhsus, yani apewe neno maalum kwa ajili yake tu Nabiullahi Musa, kwamba hili ni kwa ajili yangu tu. Hii la ilaha illa Allah mitume wengi wanaitamka, mitume wengi wanaifikisha, mitume wengi wanakutaja nayo, waja wako wote wanatamka hii, kullu ibadika yani yaquluna hadha, mimi nataka la kwangu makhsus. Kisha Allah akamuonesha utukufu wa hii, akamwambia ya Musa, lau anna samawati sab'u wa amirahunna ghairi wal ardina sab'a fi kiffatin wa la ilaha illa Allah fi kiffatin malat bihinna la ilaha illa Allah. Rawahu Ibn Hakim, rawahu Ibn Hibban wal Hakim wa sahahahu. Hadithi hii anaipokea Ibn Hibban katika namba 2324 na Hakim katika Mustadrak yake mjaladi wa kwanza nambari 528. Kwa hivyo ni hadithi ambayo ina usahihi na ndivyo tulivyoisoma hadithi hiyo kwa siku ya leo. Biidhnillahi taala, mimi sitakuwa na la ziada tena lingine mpaka kufika hapo, sina tena, niseme tu Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni katika miongoni mwa wale wenye kusikiliza maneno yake yaliyokuwa mazuri na kuyafanyia kazi biidhnillahi taala. Kesho tutaingia katika mlango mwingine, babun man tahaqqaqa at-tauhida dakhala aljannata bighairi hisab, yule ambaye ataihakiki tauhid, yule ambaye atakuwa na uhakika wa tauhid, yani atakuwa na tauhid ya kihakika, dakhala aljannata bighairi hisab, ataingia peponi bila ya hisabu. Huu ni mlango wa kesho. Kwa wale wanaofuatilia katika vitabu, tunatumia kitabu Al-Mulakhasu fi sharhi kitabi Tauhid Al-Fawzan hafidhahullah. 400. Tutaingia sasa kesho katika mlango unaosema yule atakayekuwa na tauhidi ya kihakika basi atakuwa ni sababu ya yeye kuingia peponi bila ya hisabu. Tutakuja kuangalia tauhidi ya kihakika ni ipi na vipi mtu huyu ataweza kuingia katika pepo ya Allah bighairi hisab. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira aljaza fi hadhihi dunya wal akhirah.